Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mashimba Ndaki amewataka wadau kutoka mataifa mbalimbali barani Afrika kufanya kazi za uvuvi kwa pamoja ili kuhakikisha zao hilo linaboreka katika kukuza biashara za sekta ya uvuvi nje ya bara hilo. Waziri Ndaki ameyasema hayo wakati akifungua mkutano jijini Dar es Salaam unaolenga kuwa na sera shirikishi ili kwenda kwa pamoja.
Kule nchini Uganda, ili baada ya hapo mradi huo sasa uoneshe kama unaweza ukaenda kwenye nchi zingine. Kwa hiyo walipo hapa wanathibitisha taarifa na takwimu walizozikusanya kwenye eneo waliloanzia nchini Uganda, ili kuona ni kwa namna gani sekta ya uvuvi inaweza ikaungwa mkono na Afrika nzima kwa ujumla kwa uratibu ambao unaeleweka, kwa sababu hali ilivyo sasa ni kwamba kila nchi inaenda kwa namna yake na kila shirika lisilo la kiserikali na lenyewe linaenda kwa namna yake. Sasa hapa wamekutana nchi wakurugenzi wa sekta za uvuvi kutoka nchi mbalimbali za Afrika, lakini pia wamekutana mashirika yasiyo ya kiserikali kutoka nchi mbalimbali za Afrika, wana jukwaa la kwao. Kwa hiyo wako hapa ili kuweza kuleta kwa pamoja uratibu wa miradi ya sekta ya uvuvi, ili hata kama basi wanataka kupata wadau wengine kusaidia kwenye miradi ya uvuvi, basi waweze kwenda kama timu moja, nchi pamoja na wadau wengine wa sekta ya uvuvi, mashirika yasiyo ya kiserikali, watu binafsi na vikundi mbalimbali, waende kama kitu kimoja. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wanachotaka kukiangalia hapa ni kuona ni kwa namna gani wanasaidiwa wavuvi wetu kwenye masuala ya utawala bora, wanasaidiwa kwenye ni namna gani wanaweza kainua sauti zao kwa pamoja ili kuweza kuzungumza na wadau wengine wa masuala ya uvuvi, hasa kwenye mambo ya masoko. Soko la mazao ya uvuvi kutoka Afrika lina changamoto kubwa na ya kukubaliwa kwa mazao hayo kwa nchi zingine, Ulaya, Marekani, China na sehemu zingine, kwa sababu ya kila nchi au kila watu huko waliko wana utaratibu wao wa kuangalia ubora, wa kuangalia usalama, taratibu ambazo zinakwaza.
Kwa upande wao, mkurugenzi wa idara ya uvuvi na mkurugenzi wa ukuzaji wa viumbe maji wakaeleza umuhimu wa mkutano huo katika kukuza masuala ya biashara na uwezo wa kufanya biashara ya mazao ya uvuvi.
Kila nchi wana sera tofauti tofauti. Tunazungumza nini kwenye sera? Kwa mfano, Kenya wanasemaje? Morocco wanasemaje kuhusu sera ya masuala ya uvuvi na biashara zake? Ni mambo ambayo tutayazungumza na tutayatolea maazimio. Kwa hiyo kifupi ni kwamba kikao hiki ni muhimu kwa sababu kinakutanisha wadau ili tuzungumze masuala ya biashara na uwezo wa Waafrika katika kufanya biashara za mazao ya uvuvi.
Naweza kuimarisha mitandao na majukwaa ya wadau wa sekta ya uvuvi, kwa maana ya wavuvi kama wavuvi, wakuzaji viumbe maji kwa maana ya wafugaji wa samaki, wakulima wa mwani, lakini vile vile na watu wengine ambao wanashughulika na biashara ya samaki.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.